Watu wengi walikuwa wananiambia Baba Levo, usitoke Marekani kabla hujaenda kwenye jela ambapo amefungwa P Diddy. Jela ambapo amefungwa P Diddy. Bwana, jela ni hii hapa. Au sio bwana, inaitwa Department of Justice. Hii inaitwa Federal. Hii hapa ndo gereza. Haya yote ni magereza haya unayaona. Haya yote ni magereza. Haya ni magereza na wafungwa ukisikia huko ndani wanapiga piga makelele huko, sasa sijui inakuwaje, labda wanacheza basketball nimeambiwa, lakini mambo mengine yanaendelea hapa ndani. Hapa ndipo alipofungwa Puff Daddy, yuko humo ndani, na kinachoendelea ni kitu kimoja tu muhimu wanatakiwa kujua ni kwamba Marekani, gereza hili, kila watu ambao wana mahekaheka, wana matatizo, watu wenye makosa makubwa lazima upitishwe humu, au sio bana? Unaambiwa hiyo ndo hell of the nini Musa?
Hell to the earth. Hell to the earth.
Hell to the earth.
Yeah.
Humu gereza gumu zaidi humu, hamna AC, hakuna sijui heater, hakuna nini, humo ni ngumu kumeza.
Hapo jeuri jeuri kaacha kwa bibi yake.
Kwa mjomba wenu yuko humu ndani, hebu onyeshe mpaka juu. Gorofa ni magorofa mengi na yanafanana na lingine lile kule, umeona bana? Yes, yanafanana. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Ukiangalia moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kujua ni kwamba ukizumu hapa unaona jina la gereza. Umeona hilo? Hilo ndio jina la gereza. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania kwamba mimi kazi yangu pekee nitakayoifanya ni kuhakikisha kila kitu kinachoendelea hapa Marekani mnakijua. Nimekuja kuenjoy, lazima nijue kila kitu kinachoendelea hapa. Silent Ocean walinituma kwamba niende nika enjoy Marekani, lakini niwape historia. Kwa upande wa pili kule kuna bahari, bahari iko kule. Unaambiwa hapa hata ndugu yetu kutoka Tanzania Shkuba alipita humu ndani akiwa na mwenzake yule Mnyakyusa yule, watu walipita humu ndani kwenye gereza hili ambalo kiuhalisia ni gereza gumu hapa New York Marekani. Nikasema oh, Baba Levo ufike kwa gereza la PDIDDY. Haya, gereza la PDIDDY hili hapa. Asobana. Nimejaribu kuambia nimuone, amesema haiwezekani kumuona PDIDDY. Thank you very much Magic Builders International. Also bana brother yangu Willy Kimario. Thank you very much Big Boss Salah kutoka Silent Ocean, Simba wa Bahari, gereza la PDIDDY. Hapa naomba nipige first time ni America. Oh, tunataka kuona jela ya PDIDDY. Hiyo hapo. Hapo. Kwenye bendera ya Marekani pale, si ndio?
Yes.
Hivi tupate zetu. Jela. PDIDDY yuko hapo. Hadi jela lao kama sio kujifanya
Inaitwa hell to the earth.
hell to the earth.
Maka analia kama mtoto sasa hivi. Nani? Anapaka mafuta yeye sasa hivi.
Wamemshindilia mafuta, mafuta amemgeukia.
Jela hilo hapo, ile ni jela.
Lile kule.
Hayo maeneo yote majela yote.
Umeona hii ni jela.
Umeona seli zile, umeona? Seli
Hili ni jela hii. Hii.
hapa
Humu ndo alipo PDIDDY humu.
simama jana ile.
Bwana. Naenda hapo hapo na sisi tukasimame hapo hapo nje nipige picha. Jela bana, hii ndo gereza ambayo yupo ndugu yenu PDIDDY. Humu. Umeona humu? Umeona humu?
Sogea kwa huku muone mshikaji anatoka huyo.
Nice.
All right, that's it. That's it. That's all you got to say.
Tuzetu.
What's up, y'all?
Good, how you doing, brother?
1, 2. That's right. I am here. What's your name, sir?
My name is Baba Levo.
Okay, Baba Levo.
Yes, tunapokuwa tunazungumzia uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa binadamu, Marekani ni namba moja. Na moja kati ya vitu vya kujifunza ni hivi. Hapa nyuma unapopaona ndipo alipofungwa PDIDDY.
Umeona bana? Hapa ndipo alipofungwa PDIDDY, na ukiangalia askari wanapita wanaendelea na shughuli zao zingine. So nataka nikwambie kitu kimoja, Mtanzania. Mmesema nije kwa PDIDDY, nimekuja ndio humu. Na ukiwasikia huko ndani wanacheza basket, nimeambiwa na mmoja kati ya askari hapa wako wanacheza basket. PDIDDY anakaba, wanapelekeana kama vile Dar City ya Musa Mzenji mwanangu. Hapa mambo ni mazuri sana, na nataka niwaambie Watanzania, haya yote yameletwa kwenu na Silent Ocean, Simba wa Bahari, pamoja na Magic Builders International. Thank you very much Boss Salah, mtu wa maana sana. Thank you very much Boss Willy Kimario kwa kunileta hapa Marekani na nina enjoy kama hivi. Jela ya pili, hebu waoneshe paka kule. Jela ziko paka kule. Geuza na huku. Geuza na huku. Hii yote ni jela. Unaweza kuishika jela lakini huwezi kuingia humo ndani. Angalieni jinsi wenzetu walivyokuwa na uhuru wa kuweza kufanya mambo. Kwetu vipi? Sogea pale Segerea.
Don't wish bad for anyone, but if you know what we saw and
Ebane, jina la jela alokaa PDIDDY ndo hapa, na gereza lenyewe ni hilo unavyoliona hili hapa, ambalo limeenda paka kule linaungana na lile kule. Umeona lile?
we're seeing the white man going after him, you know, it's hard.
Lile pia ni gereza lile. Eh?
And white
Hii hapa inaitwa Federal Bureau of Prisons, Department of Justice.
if somebody that right?
Ndo hao wakina PDIDDY ma department yao watakoma. Humo ni heka heka ni nyingi, ndinga zimepaki.
Babalu!
Mambo! Hello, hello, hello.
3.8 million views, right?
Yeah.
All right, keep it going.
Thank you very much. What's your name?
Yo, Diddy up in there.
Diddy is inside there.
Yeah. Tell your people to call his people.
What's your name?
Sean and HD.
Ah, okay.
Yeah, we live right now.
Okay, thank you very much. Nina mashabiki mpaka huko, msiwe na wasiwasi. Yes, tunapokuwa tunazungumzia uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa binadamu, Marekani ni namba moja. Na moja kati ya vitu vya kujifunza ni hivi. Hapa nyuma unapopaona ndipo alipofungwa PDIDDY. Umeona bana? Hapa ndipo alipofungwa PDIDDY, na ukiangalia askari wanapita wanaendelea na shughuli zao zingine. So nataka nikwambie kitu kimoja, Mtanzania. Mmesema nije kwa PDIDDY, nimekuja ndio humu. Na ukiwasikia huko ndani wanacheza basket, nimeambiwa na mmoja kati ya askari hapa wako wanacheza basket. PDIDDY anakaba, wanapelekeana kama vile Dar City ya Musa Mzenji mwanangu. Hapa mambo ni mazuri sana, na nataka niwaambie Watanzania, haya yote yameletwa kwenu na Silent Ocean, Simba wa Bahari, pamoja na Magic Builders International. Thank you very much Boss Salah, mtu wa maana sana. Thank you very much Boss Willy Kimario kwa kunileta hapa Marekani na nina enjoy kama hivi. Jela ya pili, hebu waoneshe paka kule. Jela ziko paka kule. Geuza na huku. Geuza na huku. Hii yote ni jela. Unaweza kuishika jela lakini huwezi kuingia humo ndani. Angalieni jinsi wenzetu walivyokuwa na uhuru wa kuweza kufanya mambo. Kwetu vipi? Sogea pale Segerea.